Maadui zako wanafadhaishwa. Kila vazi hapo imebeba nguvu fulani, wewe huijui. Power, sema power. Vazi ya kwanza ni kushuka, anashuka mpaka milima inatoa moshi. Vazi ya pili anawapiga mpaka wanafadhaika.
Amen.
Kwanza umesikia wanatawanywa watoke katikati yao, alafu anawafuata wanawapiga mishale na kuwafadhaisha. Iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Verse number 7. Uinyoshe mikono yako kutoka juu. Sema Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, nyosha mkono wako katika maisha yangu, katika nyumba yangu, nyosha mkono wako uniponye, uniponye, uniponye na maangamizi ya shetani, ya adui, katika jina la Yesu. Unitoe katika maji mengi, unitoe katika maji mengi, unitoe katika maji mengi, katika mkono wa wageni, katika mkono wa wageni, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mkono wa Mungu hauwezi nyoshwa bure, unanyoshwa ili kumsaidia mtu. Na Biblia inasema mkono unanyoshwa kutoka juu, na kuombea mkono unyoshwe kutoka juu.
Amen.
Unajua kuna mahali Bible inasema eti nitakubeba kwa mkono wangu wa kuume, nitakuchukua kwa mkono wangu wa kuume. Naona mtu akichukuliwa kwa mkono wa Bwana wa kiume. Naona mtu anachukuliwa kwa mkono wa Bwana wa kiume. Biblia inasema eti anaunyosha mkono.
Amen.
Si watu wapokee uponyaji?
Yes.
Akinyosha mkono wake, si watu wapate kazi?
Amen.
Akinyosha mkono wake, si watu wabarikiwe kwa kazi?
Amen.
Yaani baraka zisizoisha, maana mkono umeshanyoshwa. Anyoshe mkono wake kwako. Narudia tena, anyoshe mkono wake kwako.
Amen.
Anyoshe mkono wake kwa nyumba yako, usiwahi kosa from today. Anyoshe mkono wake kwako, usiwahi hangaika from today. Hautalala njaa, hautateseka tena. Mkono wa Bwana unyoshe kwenye biashara, unyoshe kwenye kazi, unyoshe kwenye familia yako, unyoshe. Mkono wa Bwana tunaomba ya kwamba mkono wake utanyoshwa, na huu mkono ukinyoshwa mambo yanabadilika. Sema mkono wa Bwana unyoshwe katika jina la Yesu.